Bana, kwaje mwanetu?
Bwana poa, mambo vipi mzee?
Bana, poa sana. Michongo nasemaje?
Ah, michongo fresh tu mwanangu, street baridi tu kama kawaida. Yes sir.
Bana, hebu tupige story kidogo, na tunafahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwepo kwenye game muda mrefu. Tuambie huyu MAN X alijitengeneza tengenezaje kwanza mwanzo mwanzo?
Ah, mwanzo mwanzo, MAN X kama kawaida, unajua kipaji kimelala. Kwa that's why kwamba ni Mnyamwezi tu ambaye alikuwepo, afu alikuwa halisi sana, ndo mwisho wa siku ndo MAN X alizaliwa hivyo yani. Yes sir.
Ilikuwaje mara ya kwanza ukasema da, bana mimi naamua nitafanya mziki, sitafanya kitu kingine?
Ah, mimi mziki kidogo nimeupata nikiwa school. Sasa katika zile harakati hata ngoma yangu ya kwanza nimeingia bado niko sekondari, nilikuwa Makongo pale ndo nimeingia, nimefanya ngoma inaitwa Ushindani, ndo ngoma yangu ya kwanza. Ya, ndo mziki nadhani ulitokea huko. Yes sir.
Ngoma ya pili ilikujaje?
Ah, ngoma ya pili nayo ndo katika mwendeleo wa kuwa mwanamuziki sasa, ndo that's why.
Ulikuwa ulifanya ukiwa sekondari?
Hapana, ngoma ya pili nilikuwa tayari nishaingia uraiani kwa sababu tayari nilikuwa nishamaliza elimu ya sekondari, nishaingia uraiani. That's why ndo nikafanya ngoma inaitwa Nipe Nafasi. Mziki ndo kaenda hivyo.
Wakati unafanya ngoma ya kwanza ukiwa shuleni, hebu tukumbushe, haukupata wakati mgumu wowote wakati wa kufanya kazi hizo?
Ah, wakati mgumu ulikuwepo kwa sababu kwanza ngoma yenyewe nimefanya kwa siri. Au sio bana, nimefanya kwa sio kwamba mtu yote alikuwa anajua, yani kati that's nikiongea mtu yote yani ina maana familia, kwa sababu nakuwa ndani ya mikono ya watu ambao ya wazazi wako ambao wanapay ma school fees, ma everything, ma vyakula, manini, mishavu ndo wanapay wao. Sasa that's why kwamba yani nimefanya kwa kujificha, lakini hata walipokuja kugundua walikuwa ni wakali sana kupita maelezo, kwa sababu yani ilitokea mpaka sometime nikahamishwa shule, nikapelekwa shule nyingine, labda nikaonekana kule nilipo naharibikiwa sana. Kwa hiyo nikapelekwa shule nyingine ambapo nilifanikiwa kumaliza basi, lakini nilivyo kabwa kabwa kwenda sehemu nyingine nikaonekana sielekei. That's why niko kwenye mziki. Alafu na mimi mzee wangu alikuwa mfanyabiashara, akasema family life, labda biashara iko huko, endelea huko, ukirudi utakuja kwenye biashara tuendelee, maisha yanaenda.
Unasema ulihamishwa shule kwa sababu ya muziki. Ulihamishwa kutoka Makongo?
Hapana, nilihamishwa kutoka Kawawa sekondari, ilikuwa Iringa, Mafinga pale, nikaletwa Makongo. Ya, Makongo ndo hadi nilipomalizia, that's why ndo nikaendelea.
Kutoka Mafinga kuja Makongo ilikuwa ni kama kukusaidia umalize shule ama kukusaidia ukuze kipaji, kwa sababu nafahamu Makongo ilikuwa shule ya vipaji.
Ah, ile ilikuwa yani kwamba kunisaidia nimalize shule, walionekana kwamba kule niko mbali. Kwa hiyo that's why nikiwa huku wazazi wangu si hapa na hapa, ina maana nikifanya kosa nimeitwa, nikifanya uzembe wote nimeitwa pale, mzazi kaitwa, nimekuja kuadhibiwa, yani kwamba nitoke kwenye ule mfumo wa mziki, kwa sababu ulikuwa mziki hawauelewi, kwa sababu kwenye familia yangu hamna aliyewahi kufanya mziki. Kwa hiyo walikuwa hawauelewi. That's why kwamba wanahitaji kwamba ili ni kwa sababu kule wako mbali zaidi, kwa mtu hawezi kusafiri mkoani akaja mkoani sijui Iringa kufuatilia mtoto kule, na nafika kule nakabidhiwa, nikishakabidhiwa na nikitoka natoka. Sasa kule nakuwa kidogo akaona niko huru. Kwa hiyo that's why wakileta huku, kwa sababu kila mara nikawekwa bize na tuition na nini, yani kwamba sina ule muda wa kufanyaje kupata kuandika.
Tunafahamu Makongo ilikuwa shule ya vipaji. Hawakujua Makongo pia hawakusupport hiki kitu ulichokuwa unakifanya au ilikuwaje ulipofika Makongo?
Makongo kiukweli sikupata support yoyote, ingawa kwamba baadaye nilivyokuwa day, baadaye nikaja bweni, ambapo kule bweni ndo kulikuwa kuna bweni moja la wanamichezo afu na mabweni yetu. That's why washikaji kweli walikuwa wananisikiliza sana, hata kwenye matamasha yale ya Makongo tulikuwa tunafanya pale, mi lazima nipate mic kuchana, na baadhi nikatengeneza kikundi pale pale, kikaa kikundi cha watu kama watano, tuka tunakiita Bonsags, watu kama watano. Kwa hiyo that's why wale washikaji wakawa nyuma yangu. That's why kila kwenye concert, hata hapa Makongo tunapoenda kujichanganya na maconcert mengine tunafanya, tukafikia hatua mpaka Diamond tukawa tunapata nafasi yale maconcert ya kishule shule. Unaomba nafasi unapata, kama Jitegemee wanafanya concert unakwenda Jitegemee pale unapewa nafasi una perform. Ndio tulikuwa tunafanya hivyo.
Hapo washua walikuwa hawajashtukia tu mchezo.
Ah, kwa kweli washua mimi kustukia mchezo inakuwa ni ngumu, kwa sababu nilivyokuambia kwamba mshua wangu mimi alikuwa mfanyabiashara. Yaani akitoka asubuhi karudi na itikali afu kachoka. Yaani akirudi akifika ndani, mazangu naye mtu wa nyumbani pale pale naye ana biashara zake pale pale, yani mara akafanya huku kaingia dukani katoka huku. Kwa hiyo yani mimi sijakuwa kwenye yale mazingira ya kusema nimefika nyumbani nakaguliwa daftari, kwa sababu hata hiyo kuimba kwa kule shule Ni kuna mwalimu alitokea ile Iringa kule, aliwapa taarifa huku wazazi wangu, bana huyu jamaa huku kastiki sana kwenye kitu fulani, afu mwisho wa siku hata class anaonekana performance yake sio nzuri. Sasa that's why na ule ukorofi korofi tu, alitokea mwalimu mmoja alihamia akatengeneza issue fulani kwamba kidogo kule tulikuwa wakorofi kwa sababu ilikuwa ni shule ukishindikana jitegemee, sio ukishindikana Makongo unaletwa kule. Lakini mimi sikushindikana popote, lakini nilipotoka tu shule ya msingi nilipelekwa kule moja kwa moja. Sasa sijui labda mzee wangu aliona mimi ni mkorofi, kwa akaamua kunitransfer kule kule kwenye ile shule. Sasa
Nini kilianza? Kuna mwalimu alianzisha nini kule?
kule sasa alikuwa ni mwalimu wa darasa. Unajua mwalimu wa darasa akiingia ana attendance. Kwa hiyo that's why ni attendance ujamaa mara hayupo. Maana mimi kule nilikuwa nafurahia sana kukaa bweni kuliko kwenda darasani. Kwa hiyo kila siku mimi ni mgonjwa naenda kutengeneza ID, maana na ID zenyewe ukienda kutengeneza ulikuwa tu pale kuna unajua nani ya namna gani. Kwa hiyo ukiingia kimchongo bana mtu anakuandikia. Mimi si nishatoka huko nishapewa pocket money, mzigo ninao. Kwa hiyo nikienda pale nikitengeneza issue kweli ID bwana ya wiki. ID ya ngapi mimi ndo naona poa. Kwa hiyo mimi nikikaa huko bweni, wenzangu wako shule, mimi ndo muda wangu na washikaji Mandela wenzangu tulionao, basi hivyo hivyo tuna harakati zetu tulikuwa tunafanya hivi.
Sasa bweni mnafanyaje nyinyi?
Sasa bweni tunakuwepo si wenyewe tu, kwa hiyo tunapokuwepo pale tuna yani issue tu harakati za kuchana chana mistari na nini ndio tulikuwa tunaweza kufanya vile na kuandika andika, basi tunaimba tu, kwa sababu kipindi kile sana nakumbuka kuna watu walikuwa wanapenda sana kuandika nyimbo za Ulaya. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kuna nyimbo za Shabalanks ile. Umeona bana. Sasa Shabalanks nilikuwa nampenda sana, kwa hiyo unakuta wale wengine wana mavitabu. Yaani kulikuwa kuna watu wengine, mfano tukikutana hata ile kujisomea usiku, kuna wadada walikuwa wanaandika makaunta yale. Una mtu ana kaunta lake ameandika nyimbo ya Celine Dion, sio ameandika nini, sio karatasi, yani zile. Kwa hiyo wale wapenda muziki tulikuwa tunakutana. Mwisho wa siku tunafanya kitu.
Harakati sasa zikaanza kutokezea Dar es Salaam. Wakati unalipa kule studio, ile ngoma ulirekodia kule kule mkoani ya kwanza ama ulikuja kurekodia Dar es Salaam?
Nilikuja kurekodia Dar es Salaam, ile ngoma nilikuja kurekodia kwa Majani pale. Umeona, kwa sababu Dar es Salaam mimi kidogo nilikuwa niko mdogo, lakini nilikuwa na wana, yani kwa Kinondoni ile, ingawa mimi nilikuwa nakaa Temeke huku Keko, lakini Kinondoni huku maeneo nilikuwa na wana. Kwa hiyo that's why hata kulikuwa kuna kundi moja linaitwa LBF. LBF lile tulitengeneza mchongo, ikapatikana pesa fulani hivi ambayo tulienda kulipa kwa Majani, nadhani kitu kama shilingi 45,000 hivi. Tulivyoilipa ile Majani akatufanyia ngoma. Baada ya kutufanyia ngoma, ile ngoma siku kwenda kutoka ikaa kidogo na inasumbua, yani Majani ukimtafuta ukienda pale Majani, oh mara mzee bado achana na mimi mara hii, unajua za Majani tena ikawa tumefuatilia. Siku moja mimi kama zari tu nikapitia, jamaa mimi nikapata nafasi nikaingia getini kweli, nikakutana na msela hivyo. Mchiza akaniambia, mzee baba huna kitu kingine cha kufanya mzee zaidi ya hii? Nikamwambia mbona ninayo? Akaniambia hebu fanya kitu mzee. Ndio nikajaribu kuchana chana pale. Sasa basi tukaingia ndani pale, nakumbuka ilikuwa ngoma inaitwa Nipe Nafasi. Ngoma hiyo ushindani. Tukaingia pale ndani na nakumbuka alikuwepo siku hiyo, alikuwepo AY na Marehemu Complex. Walikuwepo pale studio, afu alikuwepo kina Feruzi, kina Daz Baba. Lakini kipindi kile kama kundi ndo wako katika project ya kurekodi, wakina Feruzi walikuwa katika project ya kurekodi ile nyimbo yao ya kundi. Umeona bana. Sasa ilikuwa bado hawajaanza hata kuirekodi ile albamu ya kwanza ya Daz Nundaz. Basi kwa pale nikaambiwa fanya kitu, nikafanya kitu. Baadaye tukaingia studio. Sasa tulipoingia pale kina AY, kina Complex na nani. Basi kila mtu pia akagonga biti. Kulikuwa biti ilikuwepo kidogo, akaijazia jazia vitu, akaambia jamani mnaweza mkafanya hapa, hebu pita hapa. Mtu akapita akapita. Sasa zikaja zikagongana chorus mbili, AY akatoa chorus, Feruzi akatoa chorus.
Mzee wa Mikito Nunu.